Tukisoma sura ya 5 ya kitabu hicho hicho, nataka tusome sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 13. Mstari wa 10 hadi wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana Mtume sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 13. Anasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Mstari wa 11 anasema, na huu ndio ushuhuda. Angalia, naomba unisikilize kwa makini. Nilikuwa nimefikiria tutamaliza hiki kipengele ninachotaka tukimalize, lakini naanza kuona bado. Itabidi tuendelee kipindi kinachokuja. Anasema hivi mstari wa 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba, angalia, Mungu amemshuhudia mwanawe. Unapaswa uamini ushuhuda huo, kwa kuwa sikiliza, usipoamini hivyo utahukumiwa. Utahukumiwa kwa sababu gani? Kwa sababu hukuamini ushuhuda wa Mungu ambao Mungu alimshuhudia mwanawe. Ushuhuda upi? Angalia, kwa kuwa haukuamini au hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Mstari wa 11, ushuhuda upi? Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Huo ndio ushuhuda. Sasa nisikilize kwa makini. Sio kweli kwamba kutatokea wakati watu watasema hatutaki kuuamini huo ushuhuda. Hapana. Itakuwa hivi, naomba unisikilize kwa makini. Watu watapita njia nyingine badala ya kuelezea fundisho la uzima huu wa milele. Hawataaminisha tena watu, hawatawafundisha tena watu imani inayozalisha uzima wa milele ndani yao. Watachanja mbuga, wataanza kuongea mambo mengine ambayo hayazalishi uzima wa milele. Ndio kumaanisha hawakuamini ushuhuda wa Mungu aliyomshuhudia mwanawe, ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Tunaanza kufundishana katika Kristo Yesu. Mungu amekupa gari, Mungu amekubariki, umejenga hadi unatunga wimbo, Babao unajua kunifurahisha. Kwa hiyo Mungu amekuwa mtumishi wa hisia zako. Baba, umenifuta machozi, dadio. Unajua kunifurahisha. Hebu kamwimbie baba yako maneno. Baba, unajua kunifurahisha. Huku makanisani kuna rafiki yangu mmoja anasema mpaka Kristo arudi tutakuwa tumehenya sana. Tutakuwa tumehenya. Na uzima wa milele, anasema Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu, angalia anavyosema, umo katika mwanawe. Sasa ameandika uzima huo umo katika mwanawe. Mstari wa 12, yeye aliye naye mwana anao huo uzima.
Pambio zetu zirudi tu. Hii dadi, oh, unajua kunifurahisha, zisubiri kwanza. Pambio zetu za zamani, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Imba, imba, imba. Uimbe nini? Wa uzima wa milele, wa milele. Lakini mnaziona kama zimepitwa na wakati. Natupigia manyimbo ya ajabu hapa. Kuna watu wakanisema vibaya, I don't care. Wacha tena nirudie. Sawa sawa. Narudia. Wewe kweli kabisa unasema sasa nimejua kuwa wewe uliyenipa samaki, lakini waweza pia wakati mwingine kunipa nyoka. Yote mema, yote mema, hata magumu yana sababu. Umesahau Biblia inavyosema? Sasa nimejua kuwa wewe uliyenipa mkate, lakini waweza pia wakati mwingine kunipa jiwe. Yote mema, jiwe ni jema, nyoka ni mwema. Hiyo ni tungo yake, alikuwa na maana yake. Uitoe hiyo tungo kanisani, ondoa hiyo kitu. Umeshindwa kutunga vitu vingi. Kwani amesemaje? Amesema hivi, kila kipawa kilichochema kinatoka wapi? Mbinguni juu kwa Mungu. Vinatoka kwa Baba ambaye ndani yake hakuna giza, hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Mungu akupeje nyoka? Anasema sasa, Pastor Joe, unaharibu wimbo wa mwenzako. Unapoharibu akili za watu kwa kutumia wimbo, tufanyeje? Haya ni masuala, ni vita vya doctrine. Anasema yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Sawa? Haya. Angalia Yohana sura ya 17 ule mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ambao ukiwa naye mwana unakuwa nao ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele uko kwenye mfumo unaoitwa doctrine. Unafundishwa nini kinaingia kwenye akili yako, ndio kinachoainisha au kinachoelezea umepata uzima wa milele au la. Na moja ya mafundisho ambayo yametuwekea ukichaa ndani ya akili zetu hadi hatumuoni Mungu kwenye imani yetu kama baba yetu ni fundisho la Utatu Mtakatifu, ambalo leo kazi yangu leo nilikuwa najaribu kulifumua fumua tulione kama linakaa kwenye fundisho la uzima wa milele. Halikai. Mimi naamini juu ya Utatu Mtakatifu na nimesoma chuo cha Biblia, nimesoma theolojia, nimejifunza Trinity kabisa, inafundishwa theolojia, tunafundishwa, tunaelewa. Lakini nilipoanza kufuatilia doctrine za Yesu, nikaanza kusoma vizuri Biblia, nikagundua fundisho la Utatu Mtakatifu limerithishwa tu ndani ya kanisa, halijafanyiwa revision, halijachunguzwa upya. Sawa? Tunaenda pamoja? Silikatai, ni fundisho lipo makanisani, lakini mimi naliona linanihadaa, linaniondolea haki yangu ya kuwa mwana wa Mungu. Nimelisoma vizuri chuoni na nimefanya mtihani nikafaulu. Hatari nyingine ya fundisho la Utatu Mtakatifu, linampotosha Roho Mtakatifu asiwe sawa ndani yako. Actually ndio kukufuru hapo hapo, unakufuru Roho Mtakatifu. Unakufuruje? Maana unamsingizia, unamlazimisha abebe fundisho ambalo sio la Yesu Kristo. Unamlazimisha atukuze kitu kingine ambacho sio Yesu Kristo. Unamlazimisha aseme kwa shauri ambalo sio lake. Unamlazimisha awafundishe watu, afanye vitu asiuhakikishe ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Unalazimishia Amri 10 ndio ziuhakikishe ulimwengu, ziutie ulimwengu hatiani, badala ya Roho Mtakatifu autie ulimwengu hatiani ya kwamba una dhambi kwa sababu haumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unalipotosha. Angalia, Utatu Mtakatifu unapotosha fundisho la Roho Mtakatifu, unapotosha fundisho la Baba na Mwana. Lazima utapotosha na fundisho la ufalme wa Mungu. Sasa mtu atasema, kwa hiyo wewe huwaombei watu au unapobatiza watu huwabatizi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Wabatiza kwa jina la Baba na Mwana ni jina. Yaani mimi tena nikikubatiza tunaingia mkataba wa kwamba umekubali nikutiishe kwenye doctrine za kumfanya Mungu awe baba yako. Ndio maana ya jina kwa jina la Baba. Tumekubaliana, tumetia mkataba nikutiishe kwenye doctrine ya kukufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Tumekubaliana nikutiishe kwenye doctrine za kukufanya wewe, sawa, roho yako ujue ya kwamba una ushirika na Mungu katika Roho Mtakatifu. Tunaenda vizuri? Usimmegemege Mungu katika mafungu matatu. Wasema kwa hiyo unataka kusema Mungu hayuko katika Utatu Mtakatifu. Jamani, inaanzaga namba ngapi? Mimi ukitaka nikufafanulie, Mungu si tu yuko katika Utatu Mtakatifu, yuko katika utrilioni, umilioni mtakatifu hapo. Kwa sababu kila aliyenaye mwana ana huo ushuhuda kwamba Mungu anakaa ndani yake. Sasa kuna watu wangapi tangu hii dunia, watu waliojazwa Roho Mtakatifu miaka 2000 wamekufa, wameenda, wamekufa, wameenda, na wote wanajazwa Roho Mtakatifu wanaenda, wanaenda. Mungu amezungukwa na wingu kubwa la mashahidi ya watu ambao wameujia, wameufikia utukufu, wamefika mbele zake yeye wakiwa na asili ya watoto wa Mungu. Unataka kuniambia ni nini? Mungu ni Utatu Mtakatifu huo? Ni zaidi ya Utatu Mtakatifu. Ukitaka tuende kwa mfumo huo, tukisoma kitabu cha Ufunuo tutakuta kwamba Mungu ana roho saba. Utachanganyikiwa. Na ndio roho saba za Mungu. Mimi afadhali uniambie habari za usaba mtakatifu wa Mungu kuliko Utatu Mtakatifu, kwa sababu hicho cha tatu sikielewi kinakakaaje hapo, lakini roho saba za Mungu naelewa zinakakaaje. Mimi nataka sasa hivi tueleweshane, ili si tu Utatu Mtakatifu, Roho wa Mungu ashuhudie ndani yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ili wewe uwe nini? Na ushirika na Baba. Hilo ni fundisho alilolifundisha Yesu, hadi akafika mahali akasema, muda unakuja, sio lazima mimi nitawaombea tena, mwambieni, mtamuomba Baba, mtakuwa na direct access. Lakini ila Utatu Mtakatifu ndio lilozalisha mambo, badala ya kumwomba Mungu moja kwa moja kama baba yako. Ndio maana inabidi utafute mbadala, ndio maana unamtafuta mpaka mama yake ili akuombee kwa mwana, mwana ndio aende kuomba kwa baba. Ukitaka kuelewa kimaandiko,